Assalamu alaikum, habari za asubuhi ndugu wanahabari na wageni wote waalikwa. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo, siku ambayo ni muhimu sana katika mahusiano yetu kati ya Young Africans, GSM Foundation, lakini pia CCBRT. Na tunaye pia dokta kutoka Wizara ya Afya kama taasisi mama katika eneo hili la afya. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa za kuongeza thamani kwenye eneo hili la afya. Tukimwachia peke yake Mheshimiwa Rais bila sisi wengine kuongeza mkono wetu, tutakuwa hatujasaidia. Kwa hiyo tuliona kuna haja ya sisi kama wadau kushiriki katika kuongeza thamani na kuwasaidia na kusupport eneo hili la afya ambayo ni eneo muhimu kuliko maeneo yote ya kitaasisi katika taifa letu. Eneo mojawapo ambalo tuliona, yako maeneo mengi katika hospitali ya CCBRT yanayohitaji support, lakini baada ya kutembelea hili la linaitwa CLUBFOOT, Ni jambo ambalo linaweza likampelekea mtoto kuwa mlemavu kwa maisha yake yote, ulemavu wa kudumu kabisa. Lakini pia ukiachilia mbali huduma ambayo mtoto anaweza kupewa ikamsaidia kutoka kwenye ulemavu, lakini pia kuna ukosefu wa elimu ambayo hiyo inaweza kuwa ni challenge kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Young Africans, ukiachilia mbali kuwa na mchango wa kifedha katika kusupport matibabu ya watoto, lakini tutajikita pia zaidi katika kutoa taaluma. Na sisi kama wanamichezo tunataka jamii ambayo iko vizuri kiafya ili tuweze kushirikiana nayo. Tunatafuta wachezaji ambao ni bora waje kuitumikia klabu yetu Young Africans na taifa kwa ujumla. Kijana akishindwa kupata matibabu anaweza kuwa kipaji chake kimepotea. Kwa hiyo niwashukuru Wizara ya Afya kwa kazi kubwa mnayoifanya kupitia serikali yetu, lakini niwashukuru pia CCBRT, mmefanya vitu vikubwa sana, lakini pia niwashukuru sana GSM Foundation. Hapa kilichotukutanisha leo ni kuzindua kick off mradi. Kwa muktadha huo, kick off ya leo inakwenda tu kuintroduce mradi, lakini ushirika ni wa taifa zima. Tunategemea kila mtu kwa nafasi yake, aliyekuwa hapa Tanzania, aliyekuwa nje ya Tanzania, mwana Yanga, mwana Simba, mwana Azam, mwana KMC, mwana Pamba, mwana Mashujaa, wote hao wanaguswa na hili tukio.
Furaha na faraja kwa sababu sehemu kubwa sana ya mkutano wetu wa leo unatupa nafasi ya kuangalia namna ya sekta binafsi inavyoweza kusukuma ajenda za kijamii. Hapa tunaona Young Africans ni klabu binafsi, CCBRT ni hospitali binafsi na GSM Foundation ni huduma binafsi, lakini zinashirikiana na serikali katika kusukuma mambo. Na ile ambalo Engineer Hersi ametoka kulielezea hapa ni kwamba jamii pia tutaomba ishiriki katika kuchangisha hili. Ulemavu unazuia sana watu kushiriki katika masuala mengi ya uzalishaji. Kubwa, naomba nitoe shukrani hizi na namwakilisha hapa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Dr. Seif Shekalaghe, ndiye ambaye amenituma. Kwa bahati mbaya alikuwa kwenye ziara ameshindwa kufika, lakini yuko pamoja nasi na yeye anabariki sana haya kwa niaba ya serikali. Na Dr. Brenda, utakumbuka jengo hili tulilopo hapa leo amelifungua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama sehemu pia ya serikali kuunga mkono juhudi za huduma binafsi na huduma za umma. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawatakia makubaliano mema. Wizara ya Afya inaahidi kwamba itakuwa miongoni mwa watekelezaji wa mradi huu.
Mimi naitwa Faith Gugu, ni mkuu wa taasisi ya GSM Foundation. Sababu kuu ya leo sisi kuwepo hapa ni tuna matukio mawili maalum. Moja ni kutia saini makubaliano yetu ya ushirikiano katika taasisi ambazo tuna wawakilishi wake hapa. Sisi kama GSM Foundation tukishirikiana na klabu ya Young Africans pamoja na CCBRT, hospitali ya CCBRT, lakini pia tuna mwakilishi kutoka kwa wizara, kutoka Wizara ya Afya, kwa sababu masuala yote ya afya kama ambavyo mnatambua katika nchi yetu yako chini ya udhamini wa Wizara ya Afya. Sisi kama GSM Foundation, labda nizungumzie kidogo zoezi letu ama harambee yetu hii ambayo tunaenda kuizindua rasmi leo. Tulipokea maombi kutoka CCBRT, tukaona ni vyema tunapoanza mwaka huu tuanze mashirikiano yetu kwa kuaddress one of the issues ambazo waliomba support, na hii ilikuwa ni matibabu, kukusanya fedha za takriban shilingi milioni 600 kwa ajili ya matibabu ya mguu kifundo kama ambavyo dokta ametoka kuelezea, kutibu watoto 400 ambao wenye hilo tatizo.
Sasa tukaona faraja hii ama nafasi hii tusijibane nayo tu sisi wenyewe kama GSM Foundation kuweza kusupport, lakini pia tufungue wigo kwa ajili ya wadau wengine pia na wenyewe kuja on board ili tuweze kushirikiana katika kupata thawabu hizi. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kutia saini makubaliano yetu ya ushirikiano, lakini pili tunazindua rasmi harambee yetu ya kukusanya hizo pesa za shilingi milioni 600. Tutakuwa na kilele tarehe 14 mwezi wa 3 ambapo tutakuwa tuna fundraising iftar. Tutakutana pale Superdome, tutawalika corporate companies, tutawalika wadau mbalimbali kwa ajili ya kupata fursa ya kuchangia kwa namna moja au nyingine gharama hizo za matibabu za watoto hao 400.
Niwashukuru sana GSM Foundation, lakini pia klabu ya Yanga. Hili jambo mlolifanya ni kubwa sana.